Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka tu nitoe historia fupi ya chuo au madrasa hii, Madrasatul Islah, ambayo muasisi wake alikuja kaiasisi ni almarhum Sharfu Ali Dini. Sasa hivi takriban ina miaka 27 tangia nianze kufundisha, na alhamdulillah kila mwaka au kila tunaposogea kunakuwa na changamoto zake, na tunajitahidi kuzirekebisha kwa namna ambazo yawezekana kukiendesha chuo au madarasa. Na alhamdulillah tunasomesha fani mbalimbali, fikihi tunasomesha mustawa ambao ni mkubwa kwetu sisi kabisa, tunaishia kwenye umda zaidi masala ya fikihi. Mtu akifikia hapo basi inshallah tunamtoa anakwenda kuendeleza elimu kwingine, ima kusomesha ima kusomeshwa katika vitabu vingine, ima ana uwezo pale wa kujiendeleza mwenyewe kuangalia masala mbalimbali. Lakini katika kusomesha hiyo fiqh kuna milango mbalimbali, kuna milango ya swala, kuna milango mingine ya miamala, ambayo katika ile milango ya miamala utakuta biashara zipo, kuna kazi za umwagiliaji zipo. Sasa kumwandaa yule mwanafunzi ili ajiandae ima kwenda kusomesha, kutoa na yeye elimu, basi lazima umwandae pia apambane na changamoto za kimaisha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema, inna min adh-dhunubi dhunuban la yukaffiruha illa hamul maisha, hakika miongoni mwa dhambi kuna dhambi ambazo hazifutwi, haziondolewi ila mpaka uwe na hamu ya maisha. Kwa hiyo awe labda mwanafunzi umtoe, ukimtoa basi awe na uwezo wa kufanya kazi na huku anaendesha dini, ajenge wakati wa kujenga ajenge, kama ni imamu basi wakati wa swala akaswalishe, vipindi vya dini aviendeshe, pia na vipindi vya kutafuta maisha atafute, lakini awe na utaalamu. Basi tukawa tunatoa elimu mbalimbali kama za ujenzi. Kuna wengine wamechukua elimu za ujenzi na huku wana elimu za kawaida za fikihi na fani mbalimbali na hau sarfa na kadhalika. Kuna elimu za kilimo na ufugaji pia, na upande wa wasichana wakajikita sana katika mambo ya ushonaji. Tukawa bahati nzuri tumewapatia cherehani, na tunashukuru baadhi ya wafadhili walipoona ile kazi kama miaka miwili mitatu, wengine wamekuja kututembelea, wengine wakaona kwenye vyombo vya habari, walikuja wakatuongezea, wakaongeza vyerehani vingine, na alhamdulillah sasa hivi kwa kweli wapo wasichana, ukimuuliza kwenye masomo ya feki yupo vizuri, ukimuuliza fani hizi hata za nahau wako vizuri, ukimpeleka kwenye cherehani yuko vizuri, kukushonea nguo yoyote ile yuko vizuri. Kwa hiyo katika maisha yake alhamdulillah utamkuta yuko vizuri, na katika mambo ya dini anayepeleka vizuri. Kwa hiyo katika changamoto hizi upande wa wanaume basi tukawa kama tulivyoeleza mwanzo, ujenzi wapo, mambo ya mashamba yapo, na pia wakifikia walimu, kwa baadhi ya walimu, katika baadhi ya walimu tumewapatia kabisa na mashamba eka kadhaa, wengine eka tatu, wengine nne, kiasi ambacho ana uwezo Wa kuzimiliki na kuwasaidia yale mashamba kama ni kuwalimia, ili atusaidie kufundisha, na huku kwenye maisha yake tunamuinua kiasi fulani ambacho hatobabaika, na akimaliza akiamua kuondoka hapa, basi ana msimamo sehemu fulani wa kwenda kuanzia maisha na kuwa anaendeleza dini.
Sheikh Uthmani, kuna mengi ambayo naamini unayafundisha kama ambavyo unajaribu kuelezea suala zima la vijana hawa wanaomaliza na unataka wakufundishie vijana. Kuna mengi labda sasa vikwazo unavyovipata ni vipi? Kuna vikwazo gani unavipata mpaka sasa kwenye madarasa yako?
Vikwazo vikubwa ambavyo maana kuna changamoto hizi zimegawanyika. Kuna changamoto ndogo na zingine za ambazo ni ngumu zaidi, ambazo zingine nazimudu mimi mwenyewe na zingine ambazo labda mpaka pata msaada.
Ndio.
Zile ambazo za kwangu ambazo nazimudu, inawezekana nikamwatafutia mashamba, kadhalika nikawasaidia namna ya kilimo na kuja kuvuna, lakini kuna gharama mfano za kukodisha ile shamba na gharama za kuwalimia. Kama uwezo ulikuwa labda ningepata mfadhili angewasaidia hata eka 10, lakini mimi lazima niwe chini wasaidia hata eka 2. Na katika upande wa wanawake kuna changamoto. Kwa mfano katika cherehani kuna zile cherehani, japokuwa cherehani zile za kudarisi na overlock zile ndio bado uwezo kufundisha ninao, wa kutafuta hata mwalimu akawasimamia ninao, isipokuwa uwezo wa kutafuta hizi cherehani, hapo ndio kidogo moja katika vikwazo hivyo.
Kuna ufundi wa ujenzi. Kwenye ujenzi una shida gani? Kwa sababu naona kuna watu wanajifunza habari ya umeme, kuna vijana wengine wanajifunza habari ya useremala. Huko kuna changamoto gani pia labda, au hakuna changamoto hiyo?
Naam. Katika kazi yoyote ile ya maendeleo lazima kwanza iwe na changamoto. Kwa mfano ufundi randa, na randa zinatofautiana. Kuna baadhi ya randa zipo na zingine hazipo. Na kuna vifaa vingine vipo na vingine havipo, isipokuwa tu hivi vya kawaida vya kutengeneza, kwa mfano milango hivi vipo, ukitaka kuchonga vile vinani vile mpaka uende sehemu nyingine utengeneze mbao upeleke kule uchongee ndio urudi. Hata ungepata zile mashine zile za kuchonga basi ingetusaidia. Sasa hizo ni moja katika changamoto ambayo ni vikwazo tuseme. Leo tungepata basi ule muda wa kutembea ni muda ulikuwa kufanya kazi kubwa, na huenda ukapata hata kama ni milango miwili mitatu, lakini ukatembea muda ambao kupata wakuja kupata mlango mmoja ukatana kwa siku 2 au siku 3.
Okay. Labda umezungumzia swala zima la kuwezeshwa heka 10, si ndivyo? Ehe. Sasa hizi heka 10 kwa ajili ya kilimo gani?
Kwa ajili ya kilimo cha dengu.
Dengu. Okay. Ni huku ardhi yake nakubali sana dengu.
Naam. Na ndio kilimo ambacho hakina.
Labda umwambie mtazamaji wa kipindi hiki leo kwamba hapa tunapotaka heka 10 ni kwa ajili ya kilimo cha dengu, kwa sababu tunaamini dengu inalipa kwa ajili ya ulaji ama kwa ajili ya biashara. Karibu sana.
Kwa mfano tukipata eka 10 kwa ajili ya dengu, huwa inalipa kwa ajili ya biashara, na mbegu yake kuiuza gunia moja na nane mpaka shilingi 150,000, 120,000 huwa zinaanzia hivyo. Na tukipata eka 10, kuna uwezekano wa kuwasaidia walimu kuanzia 4 5. Maana eka 2 ukilima vizuri utaweza kutoa gunia mpaka 20 kwa eka 2 au chini ya 20 kama 16 hivi. Kwa hiyo mwalimu anaposomesha na huku anapata msimamo kidogo, alhamdulillah, hata kama ni miaka 3 atajikuta tayari ana kitu cha kuja kumwendeleza.
Labda kwa Mawasiliano zaidi ili waweze kukupata kwa wale ambao wameguswa na suala zima la kuwawezesha wanafunzi, kuwawezesha wasaidizi wako, maana tunasema hapa ni wasaidizi wako hawa walimu wengine ambao wakipata suala zima la heka na hapa mtazamaji, shekhe hataki mshahara ulete mshahara, yeye anataka heka. Ukiweza kudhamini heka 10, basi walimu 4 mpaka 5 watakuwa wameondoka kidogo na changamoto hiyo ambayo shekhe naye sijui anapata wapi kwa ajili ya kuwafadhili heka mbili hizi, sijui unapata wapi, lakini mimi naangalia wewe unaangalia hawa wanaosomesha dini. Anasema shekhe hapa wakipata walau ufadhili wa heka hizi 10, basi mambo yatakwenda vizuri. Labda mawasiliano zaidi shekhe.
Inshallah, kwa yule ambaye atataka mawasiliano ya kuwasiliana na mimi, basi nina namba za simu ambazo 0787 36 94 51. Pia na katika Tigo 0679 36 94 51. Na pia napatikana katika kijiji cha Kwayondu, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, na kata ya Masange nimesahau, kata ya Masange inshallah.
Hebu irudie tena namba na wakaribishe watu waje Kwayondu.
Namba yangu inapatikana, namba yangu ni 0679 upande wa Tigo 0679 36 94 51, na namba ya Airtel ni 0787 36 94 51. Inshallah, karibuni sana Kwayondu, na inshallah yote mwenye kutafuta au mwenye kunitafuta inshallah atanikuta.
Wanafunzi unao wangapi?
Wanafunzi upande wa wanaume tunao 56 na upande wa wanawake tunao 32.
Bado wanafunzi wanakuja kwa kutwa au wapo wanaolala?
Wapo wanaolala na wengine wanakuja kwa kutwa.
Asante.